Tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe tuendelee kusikiliza na kutafakari kwa pamoja kipindi cha Fahari ya Msalaba, ambapo leo ni Jumatano, siku ya tatu ndani ya Juma Kuu. Jana tuliweza kuangazia na kuona kwa jinsi gani msalaba unawavuta watu katika kufanya mambo mbalimbali. Karibu tuendelee. Msalaba unafungua milango ya mbingu. Mtakatifu Yohane wa Damascus anasema, hakuna kitu kingine kilichoshinda kifo, kilichoondoa dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, kilichoharibu motoni, kilicholeta ufufuko, kilichotupa nguvu ya kushinda kwa sasa na kushinda kifo, kilichoturudishia baraka zetu za mwanzo, kilichofungua milango ya mbingu, kilichoyapa maumbile yetu kuketi mkono wa kuume wa Mungu na kutufanya watoto wa Mungu na warithi wa Mungu, ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Zaidi sana, msalaba unawavuta watu kumjua Yesu msulubiwa na kutukuza utukufu wake. Mtakatifu Paulo anasema kuwa hataki kujua chochote kile isipokuwa tu kumjua Yesu Kristo aliyesulubiwa, na hakutaka utukufu mwingine ila utukufu wa msalaba ambao ni ukombozi, uhai na ufufuko wetu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 10 hadi ya 11. Kumtukuza Mungu ni kutambua na kuhubiri ukuu wake juu ya uumbaji. Maandiko matakatifu yanatuambia, mbingu zatangaza utukufu wa Mungu na ulimwengu umejaa sifa zake. Kitabu cha Habakuki sura ya 3 aya ya 3. Wayahudi wa Agano la Kale na watu wengine ulimwenguni walielewa fika kuwa sifa ya juu kabisa kwa Mungu inahitaji sadaka, ambapo kilichotolewa sadaka kiliharibiwa kwa heshima ya Mungu. Lakini sadaka hizi za zamani hazikuweza kuondoa kabisa dhambi. Mungu alizikataa sadaka za zamani na kutoa sadaka moja ya haki na huruma, sadaka ya busara na mapendo. Katika sadaka ya msalaba, ambapo Yesu ambaye ni sadaka safi alitoa sadaka yenye thamani ya juu kabisa. Kwa sadaka hii alishinda dhambi na kuwawezesha watu kumtukuza Mungu. Yaani, Mungu amekufa kumtukuza Mungu. Mtakatifu Andrea wa Krete anasema, msalaba ni utukufu wa Kristo na ushindi. Msalaba unafukuza giza na kuleta nuru. Yesu msulubiwa alipoinuliwa juu ya nchi, tunapaswa kuinuliwa na yeye. Tuache dhambi ili tuweze kupata ya mbinguni. Anayepata tuzo ya msalaba anashinda hazina kubwa. Msalaba ni hazina kubwa na ni kitu cha gharama. Kwa jina la msalaba, juu ya msalaba, kwa njia ya msalaba na kwa sababu ya msalaba, utajiri wa ukombozi tuliopoteza tumerudishiwa. Kama kusingekuwa na msalaba, Yesu asingesulubiwa. Kama kusingekuwa na msalaba, uzima usingepigiliwa kwenye mti. Kama uzima usingepigiliwa juu ya mti, kusingekuwa na chemchemi za uhai wa kudumu kutoka upande wa kuume wa Yesu, ambapo damu na maji kwa ajili ya utakaso yalitoka. Yesu asingepigiliwa msalabani, dhambi zisingefutwa, tusingepata uhuru, tusingefurahia matunda ya mti wa uzima na milango ya mbinguni isingefunguliwa. Kusingekuwa na msalaba, kifo kisingeliwekwa chini ya miguu ya motoni. Hivyo, msalaba ni kitu cha ajabu na cha heshima kubwa. Ni kitu cha ajabu kubwa kwa sababu kwa kupitia msalaba matendo ya thamani ya Yesu yanapata umaana. Kwa sababu ya msalaba, miujiza na mateso ya Yesu yanapata zawadi ya ushindi. Msalaba ni wa heshima kubwa kwa sababu ni ishara ya mateso ya Mungu na kumbukumbu ya ushindi. Msalaba unasimama kama ishara ya mateso kwa sababu juu yake Yesu aliteseka na kufa. Ni kumbukumbu ya ushindi kwa sababu ni njia ambayo kwayo shetani alijeruhiwa.
Msalaba ni kitu cha ukombozi kwa dunia nzima. Msalaba unaitwa utukufu wa Kristo, unashangiliwa kama ushindi wake. Tunautambua kama kikombe alichotamani kunywa na kilele cha uvumilivu wa mateso aliyovumilia kwa ajili yetu. Nikukaribishe kesho siku ya Alhamis uweze kuungana nami katika kipindi cha Fahari ya Msalaba, na nikutakie juma jema la Kwaresma. Tumsifu Yesu Kristo.